Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, Ima Saro ametoa wito wa mshikamano na uzalendo kwa wanachama wa chama hicho, akisisitiza umuhimu wa kulinda taswira ya Chadema kama tumaini la Watanzania. Saro amehimiza wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya Chadema na wanachama kuepuka ushabiki wa makundi na badala yake kuweka maslahi ya chama mbele. Amesema, nimewasikiliza wapambe na wasii kwamba hakuna Chadema nyingine na hatuna chama kingine ambacho ndicho tumaini la Watanzania. Amesema Saro kwa msisitizo, akiwataka wagombea kufahamu uzito wa taasisi wanayoitumikia. Akieleza kuhusu umuhimu wa wagombea wawili maarufu kwa chama hicho Freeman Mbowe na Tundu Antipas Lissu, Saro amesema habari kubwa kila siku ni hawa watu wawili, na hii ni kwa sababu ni wanachadema. Kila chombo cha habari ndani na nje ya nchi kinatafuta taarifa kuhusu wagombea hawa wawili. Tafadhali kumbukeni, Chadema ndiyo tumaini la Watanzania. Fanyeni yote kabisa, ila lindeni taasisi yenu. Katika ujumbe wake kwa wapiga kura, Saro amewataka wanachama kutanguliza maslahi ya chama badala ya ushabiki wa mtu binafsi. Tunafahamu kwamba chama ni kikubwa kuliko Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu, ameongeza, akisisitiza umuhimu wa kura mbili, moja kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa chama na nyingine kwa ajili ya mgombea urais. Saro pia amehimiza kuzingatia umoja hata baada ya uchaguzi, akisema kura zikipelea usihame chama na ukishinda usiendeleze makundi zaidi, rejesha umoja. Kauli hiyo inakuja wakati chama hicho kikiwa katika maandalizi ya uchaguzi wa ndani ambao umekuwa ukizua mijadala mikali miongoni mwa wanachama na viongozi. Sasa nikusomee comments za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema ndio kweli, sema Lissu ameshajiona kuwa yeye ni mkubwa zaidi ya wote. Chadema taifa, ukubwa wa chama au taasisi iwapo yote upo katika nguvu na uwezo wa maoni, yani vision, na usahihi zaidi wa akili na mikakati bora na sahihi ya kiongozi bora wa taasisi iliyo yote duniani. Ndio maana wagombea muhimu na lazima wapimwe uwezo wa uwajibikaji na utendaji wao wa kazi. Mwingine sema mambo yameharibika baada ya mwenyekiti kuwaacha akina Ntobi wakitukana mwenyekiti, mpaka sasa haoni kama ni matusi, naye akatuita wapiganiaji wa mwisho wa siku kuanza kulalamika kwenye mambo ambayo hayalazimishwi. Mwingine anasema kwamba pasipo kujibananisha na kujiainisha, msimamo wake upo upande wao kati ya Mbowe na Lissu katika juhudi na jitihada zao za kugombea wenyekiti wa Chadema Taifa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba Saro ameweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea ndani ya Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.